Welcome, nikukaribishe. Actually ndani ya video hii ya leo natamani kushare na wewe the very interesting topic, na topic yetu ya leo natamani kushare na wewe five main type of civil engineering specialization. Yaani kuna lile swali unakuta mtu anajiuliza, mimi nimemaliza bachelor, labda bachelor degree in civil engineering au labda diploma in civil engineering. Je, nikiingia mtaani nitaenda kuspecialize au nitafanya kazi hasa za aina gani? So kama na wewe ni mmojawapo au miongoni mwa watu ambao walishawahi kujiuliza hili swali na ukakosa majibu, basi video hii iko kwa ajili yako. Actually nitaenda kukwambia category kubwa tano za specialization za civil engineering ambazo wewe unaweza ukazifanya baada ya kumaliza either diploma yako au degree yako ya civil engineering. Specialization namba moja ambao wewe mtu unayekuwa umesoma civil engineering unaweza ukameji au unaweza ukajidumbukiza zaidi huko, tunasema ni structural engineering. Tunasema ni structural nini? Structural engineering. Sasa tunaposema structural engineering, maana yake ni yule mtu ambaye anadili na mambo yote yanayohusiana na design ya structures. Design ya nini? Design ya structures. Sasa design ya structures zinaweza zikawa ni building structure, zinaweza zikawa ni road structure, zinaweza zikawa ni hydraulic structures, ila basically ni structure zote unazoziona, yani structures zote unazoziona, sio miundombinu, I mean miundombinu, lakini miundombinu ya majengo yote unayoiona, yani inayohusiana na majengo yote. Mtu anayekuwa anajishughulisha na kazi zinazohusu design, yani inayohusu design zote kiujumla, kuhakikisha kila kitu kinakamilika mpaka mchoro unatokea, ujengo linakamilika. Kwa in terms of design, maana yake tunasema huyo ndo anafall kwenye category ya nini? Ya structural engineering. So na wewe kama uko very interested, maana yake unaweza ukaangukia kwenye category hiyo, yani maana yake ukawa unadili na design za miundombinu aina ya majengo tu. Sawa. Sasa na ili uweze ukafanya kazi ambazo zina fall kwenye category ya kundi hili au ili uweze kuwa competent kwenye specialization ya structural engineering, unahitaji kufahamu vitu vikubwa, yani basically unahitaji kufahamu sio vitu vingi sana, ila unahitaji kufahamu vitu vikubwa visivyopungua vitano. Kitu cha kwanza maana yake unatakiwa kuwa una knowledge with respect to structural mechanics, with respect to structural mechanics. Kitu cha pili unatakiwa kuwa una knowledge with respect to structural analysis. Alafu kitu cha tatu unatakiwa kuwa una knowledge with respect to structural design. Alafu kitu cha nne unatakiwa kuwa una knowledge with respect to structural materials, structural materials. Alafu kitu cha tano unatakiwa kuwa una knowledge with respect to structural design codes and specifications. Yani maana yake lazima uwe unajua hizo design code ziko vipi, specification zikoje, materials zikoje, properties zake, structural analysis, structural design na structural mechanics. Ukiweza kuvicombine hivi vitu vyote kwa pamoja, maana yake ndio unaweza ukajenga skills kubwa ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kumeja au zikakusaidia kufall kwenye category ya structural engineering. Specialization namba mbili ambayo unaweza ukaja ukafall baada ya kumaliza diploma yako ya civil engineering au bachelor yako ya civil engineering, unaweza ukawa kama inaweza ikawa ni transportation engineering, inaweza ikawa ni transportation engineering au kwa kikwetu kwetu huku tumezoea sana kusema kama highway engineering. Yani maana yake wewe ukawa ni mtu ambaye unadili na miundombinu, yani unadili na design, design, unadili na design, unadili na nini? Na design, full design ya miundombinu ambayo inahusiana na nini? Na usafiri, transportation, nikiwa na maana ya kwamba highway zote, viwanja vya ndege vyote, barabara zote, railway zote, yani maana yake miundombinu yote ya usafiri, maana yake ndio unaweza ukawa una fall kwenye category ya nini? Ya transportation. Ila kikwetu huku tumezoea sasa kusema kama highway engineering. Sasa wewe maana yake ili uweze ukafanya kazi, ili uweze ukawa specialized kwenye highway engineering, ukiwa umesoma civil engineering, maana yake unatakiwa udili na tunasema udili na courses zile zote ambazo zinakusaidia kujenga skills kama highway engineer, nikiwa na maana ya kwamba unatakiwa ujue mambo ya barabara kiujumla, mambo ya highway au transportation kiujumla. Unatakiwa ujue mambo yanayohusiana na materials za barabara, properties zake na vitu vingine, si ndio? Lakini pia unatakiwa uwe una knowledge with respect to pavement design, pavement Design. Lakini pia unatakiwa kuwa una knowledge with respect to geometric design. Alafu pia baada ya hapo manake unatakiwa pia na wewe una knowledge with respect to codes, design codes and specification ambazo zinatumika kwa ajili ya transportation engineering, maana yake ikiwa na maana kwenye mambo ya design yote. Alafu category ya tatu ambayo wewe unaweza ukafall kama ukiwa specialization namba tatu ambayo unaweza ukaja ukafanya kama wewe umesoma au unatamani kusoma civil engineering, tunasema ni kuwa kama specialization namba tatu tunasema ni geotechnical engineering. Geotechnical engineering, kama ambavyo tunafahamu hakuna mradi hata mmoja unaojengwa hewani, yaani miradi yote ambayo tunaijua ambayo inafanyika inajengwa ardhini, inajengwa ardhini au inajengwa kwenye earth surface, si ndio? Kwa hiyo kama inajengwa kwenye earth surface, yani lazima maana yake ipatikane timu ya wataalamu au timu ambayo ina wataalamu ambao wanaweza wakaasesi kujua kama ile earth surface au ardhi ina uwezo wa kuendo wa kuhimili uzito kiasi gani, au ili ardhi iweze kuhimili hilo jengo au ili iweze ikahimili hilo jengo ambalo linakuja kujengwa au transportation network ambayo inakuja kujengwa hapo mahali inatakiwa huo udongo huo una sifa gani au nini kifanyike ili kuhakikisha huo udongo unafanyaje, hiyo earth surface ina uwezo wa kuhandle hiyo load. So watu ambao wanakuwa wana fall kwenye hiyo category, maana yake ndio tunasema watu wanakuwa ni geotechnical engineers. Sasa ili uwe geotechnical engineers, ili uweze kuwa geotechnical engineer, maana yake basically unatakiwa kuwa una knowledge with respect to soil mechanics, unatakiwa kuwa una knowledge with respect to foundation engineering, si ndio? Maana yake ukiwa una uwezo wa yaani ukishakuwa una knowledge kuhusiana na hivyo vitu, maana yake una uwezo wa kuassess activities zote, au una uwezo wa kuassess strength ya udongo, bearing capacity na bearing capacity, ultimate bearing capacity, presumed sijui allowable stress na vitu vingine vyote. Hiyo ni specialization namba tatu ambayo unaweza ukaangukia au ambayo unaweza ukajidumbukiza wewe kama ukiwa umefanya diploma au bachelor, au ukiwa umefanya diploma au bachelor degree, diploma au bachelor degree nini in civil engineering. Na category ya nne tunasema ambayo unaweza ukafall au ukaifanya kama ukiwa umesoma civil engineering, tunasema ni kuwa water resource engineer, kuwa water resource engineer. Sasa tunaposema water resource engineer, maana yake ni yule mtu ambao anadili na miundombinu yote inayohusiana na maji, yani maana yake design ya miundombinu yote, design ya miundombinu yote inayohusiana na nini? Inayohusiana na maji. Maana yake kama tunaangalia dams, kama tunaangalia reservoirs, kama tunaangalia yani structure zote ambazo miundombinu yote ambayo inahusiana na maji, design ya miundombinu yote inayohusiana na nini? Na maji. Maana yake tunasema huyo mtu anaweza aka fall kwenye category ya nini? Ya water resource engineer. Na category ya tano ambayo wewe unaweza ukaangukia au tunasema specialization namba tano ambayo wewe unaweza ukaangukia kama ukiwa umefanya diploma au degree in civil engineering, tunasema ni construction engineering. Construction engineering. Sasa tunaposema construction engineering, yani maana yake wewe au design wala ufanye kitu chochote, ila wewe unadili na construction and maintenance ya miundombinu yote tunayoifanyaje, tunayoijua. Sasa wewe ndio unaweza ukaamua miundombinu gani ambayo unaipenda, kwa sababu kama tumesema kuna structural engineering, maana yake kuna mtu anao design nini, kuna mtu anaye design hizi structures. Sasa wewe unaweza ukawa ukaspecialize kwenye construction. Sasa tunaposema construction, maana yake wewe unadili na kutransform the design of all the specialized above, I mean wewe unadili na construction ya hizi specialization zote nilizozitaja, una transform into nini? Into reality. Maana yake wewe sasa ndo unahusika na mambo yote yanayohusiana na ujenzi. Maana yake unatakiwa kuwa una knowledge with respect to construction management, construction planning, site management na vitu vingine vyote ambavyo vinafall kwenye hiyo issue za material zote unatakiwa kufanyaje? Unatakiwa kuzijua. So in real sense maana yake tunasema hamna mtu ambaye ni civil engineer na ana knowledge moja. Yani maana yake lazima inahitaji combination ya hizi specialization. Unaweza ukawa ni structural engineer, lakini pia ukiwa structural engineer kwa namna moja au nyingine lazima pia uwe na construction engineer, kwa sababu maana yake utakuwa una skills zinazohusiana na design, maana yake pia una uwezo wa kusupervise kazi, yaani una uwezo wa kusimamia kazi zote ambazo zinahusiana na nini? Na zinazohusiana na design ya majengo. Na category nyingine Ambayo pia ipo sana mtaani, watu wanaisema. Kuna watu huwa wanasema kuna ile unasema material engineering. Material ni kitu ambacho ni universal, kwa sababu hamna mradi ambao unajengwa bila nini? Bila material. Na hamna mtu ambaye anakuwa structural engineer bila kujua material. Hamna mtu anayekuwa highway engineer bila kujua nini? Bila kujua material. Hamna mtu anayekuwa geotechnical engineer bila kujua nini? Bila kujua material. Na material itategemeana tu na wewe una fall kwenye category ya specialization ya aina gani. Kwa hiyo kulingana na specialization ambayo wewe utafall, maana yake utajikuta utatakiwa kufahamu zaidi material ambazo zinahusiana na hiyo specialization ambayo umefanyaje, ambayo upo. So in terms of material engineering tunasema hiyo ni universal category kwa sababu hamna specialization zaidi ya hizi tano nilizokuambia ambazo mtu anaweza akazifanya bila kuwa na knowledge with respect to nini? To material. So material engineering is a universal specialization of civil engineering. Na kitu kingine cha mwisho labda ambacho ni addition naweza nikakwambia, kuna nyingine inaitwa engineering survey. So engineering survey hatuwezi tukaiweka sana upande wetu kwa sababu kuna watu ambao tunasema ni masurveyor, watu ambao wamesoma geomatics ambao wanatusaidia sisi kuja kupata hizi tunasema engineering data ambazo zinaweza zikatusaidia kwa ajili ya kufanya engineering activities. So kama ulikuwa unajaribu kujiuliza, je, mimi nikisoma civil engineering au kama nimesoma civil engineering naweza nikafanya kazi za aina gani? Basically hizo ndo kazi kubwa, specialization kubwa ya kazi tano ambazo unaweza ukazifanya ukiwa umesoma kozi ya civil engineering. Maanake unaweza ukafanya structural engineering, unaweza ukafanya transportation na highway engineering, unaweza ukafanya geotechnical engineering, unaweza ukafanya water resources engineering, lakini pia unaweza ukafanya construction engineering. So if you are very interested kujifunza zaidi, kujua jinsi ya kupata kazi, jinsi ya kujiajiri wewe kama civil engineer au civil technician, jinsi ya kuanza uwekezaji, link nimekuwekea kwenye description hapo. Nikutakia wakati mwema. Peace.